Huna, rasilimali elimu huna, lakini je, huna afya njema? Tazama bana, katika vitu wanavyomiliki watu, mimi ninachomiliki ni afya tu. Kwa hivyo itumie afya yako kama mtaji ulionao, uitumie afya yako kama rasilimali pekee ulionayo. Ukiyakubali kwamba hiyo ni rasilimali pekee ulionayo, kwanza utaithamini, pili utaitunza, na tatu utaitumia ipasavyo. Hilo ni jambo la msingi sana litakalokupa maendeleo kutoka hapo ulipo kwenda mwingine. Au una utayari. Kuna watu uthubutu kwao ni mdogo, fedha wanazo, ujuzi wanazo, lakini ni waoga wa kuthubutu kufanya mambo. Mambo yanawapita kwa sababu wameshindwa kitu kinachoitwa uthubutu. Hii ni kanuni kuu katika ujasiriamali. Katika ujasiriamali kanuni kuu ni kuthubutu. Usiogope kupata hasara, usiogope kufanya jambo, thubutu kufanya jambo hilo kwa namna inavyotakiwa. Lakini inawezekana unao umaarufu wa namna fulani. Inawezekana wewe ni diwani, unaweza kuwa ni mtoto wa diwani, unaweza kuwa ni mtoto wa mbunge, unaweza kuwa mtoto wa kiongozi fulani. Huo ni umaarufu, hiyo ni fursa, lakini huo ndio mtaji ulionao. Tumia rasilimali ulionayo, tumia unachokimiliki kikusaidie kitu hicho kuwa ndicho chako cha kwanza cha kwenda mbele. Narudia tena kukupa hamasa na kukukumbusha, usiruhusu udhaifu wako, usiuruhusu udhaifu wako hata siku moja ukawa kikwazo cha kukufanya usiwe na maendeleo. Miongoni mwa madhaifu makubwa tulionayo wanadamu, kwanza huwa ni aibu. Mwanadamu anaona aibu, atachekwa, kazi hii itaonekana mimi nimefanya kazi gani hii? Lakini kuwa jasiri, kuwa jasiri, pambana na nafsi yako kuondoa aibu ili uweze kukabiliana na maisha yako bila shida. Lakini pia ondoa woga, ondoa woga, usiogope jambo lolote la kufanya. Kama tulivyosema, fala takhafanna ahadun illa dhamba, asiogope mtu yoyote kwa jambo lolote ila aogope kosa analoweza kulifanya katika maisha yako. Lakini pia shughulikia ujinga wako. Ujinga ni jambo baya sana, lakini ujinga unaondoka. Ujinga unaondoka kwa sababu ukishajua mimi sijui kitu fulani, basi ni kiasi cha kujielimisha tu ili uondokane na tatizo hilo, uende katika hatua mbele zaidi. Kama anavyosema Al-Imamu Hasan al-Basri, man sawa yaumahu fahuwa maghbun, mwenye kuwa siku zake mbili ziko sawasawa. Ujinga uliokuwa nao jana na leo unaendelea na ujinga ule ule, wewe umepoteza wakati wako, umepoteza manake hasara. Siku ya jana hairudi tena, hiyo imeshapita. Ujinga wa jana leo unaongea nao, unaendelea nao. Kumbe jambo hili lilikuwa linatatuliwa kwa wewe kuuliza tu, na Qur'ani imesema kwa ushauri mzuri sana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, katika jambo lolote mnaotaka kulifanya waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Kwa hivyo usiishi na ujinga kila siku, usiishi na ujinga wa jana ukaendelea nao kuwa leo. Kumbe ungeweza kutatuliwa kwa wewe kuuliza tu. Kwanza ni kukubali kwamba mimi sijui, sababu jeno ujinga watu wanatafsiri vibaya. Mjinga si mtu aliyepumbaa akili, mjinga ni yule asiyelijua jambo fulani, amejinjikiwa kulijua jambo fulani. Ukibaini kwamba jambo fulani mimi silijui, maana yake wewe katika eneo hilo wewe ni mjinga. Ondoa ujinga wako kwa kuuliza, upate elimu ya kitu hicho ili mambo yake yakae sawa sawa. Usiendelee kubaki kuwa na ujinga na hali ya kuwa unajua, kama wanavyosema wasemaji, arrijalu arba'a, watu wako sampuli nne. Arrajulu yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu